Kama ushai date hawa madem wanakuanga, leo nataka kutoa siri ya hawa madem wanakuanga, unapatanga ni tuseme ni kama single mother watoto wawili kwenda juu, watatu, ama hawa wanawake divorced ama divorcee. Hawa wanawake kuna siri hawajai, wanaume hawajai jua siri yao. Acha leo niwaibie. Niliwaambia mimi ni kasnitch. Ladies wenye wako kuna watoto kutoka wawili kwenda juu ama ladies wa divorced, ushai notice kwa nini wanakuanga wanapenda mabwana za watu ama wanapenda kudate wanaume wameoa? Kuna kasiri wanakuanga nako. Kitu ya kwanza, kitu yenye wanatumanga wafanye hivyo ni ya kwanza, mwanaume ameoa, hakuna kitu yoyote serious atawahi fanya ati akuje adate huyu mwanamke. Kitu ingine, mwanaume ameoa ako na familia, hatakangi kitu yote serious ati inaweza endelea katikati yao. Yao ni wakuje wafanye mambo zao wachane. Wanawake divorced hawapendangi kuoleka tena, usiidanganywa na mwanaume. Kile wanatafutanga mwanaume ni mwanaume wa kuwasaidia kulipa bills, si kuoleka tena apate watoto. Na ndio maana unaonanga ladies wengi wenye wako na watoto wawili kwenda juu ama mwanamke amedivorciwa, ukichunguza anaendaga tu kukua bibi ya pili ya mwanaume mwenye ameoa. Sababu gani? Saa zile mimi tuseme kama mimi ni kijana na sahii kuna mwanamke ako na watoto wawili, mimi sahii nikianza kupeleka relationship yetu na yeye, nitaanza kuipeleka haraka nikitaka kumuoa na tuongeza watoto. Na mwanamke ameshawahi oleka akatoka, 'cause ashaionja ile bit, ako na bitterness ya ndoa, hawezi kubali kuoleka tena apate mtoto wako. Na hata kama atawahi kubali kukua bibi yako, ni ngumu sana akubali kukuzalia, sababu anakuanga tu akikaa na wewe na kupimia pimia. Na kama umeoa mwanamke ako na watoto wawili kwenda juu, ama mwanamke ashai divorciwa, wengi hawakuangi wakitaka kuzaa tena. Sasa kile natakanga, ndio maana wanatafutanga mwanaume ameoa, kwa sababu wanajua mwanaume ameoa hataki kuoa tena. Huyu mwanaume ameoa ni maisha tu na umalaya anataka tu kufanya. Kwa hivyo ladies washai achika tena divorcee, ama wale wako na watoto kwenda wili kwenda juu, hawatakangi vijana kama sisi, kwa sababu wanajua vijana kama sisi tunataka mtu atatuolekea na mtu tutapata familia na atatuzalia watoto wengine. Na hata kama atakubali kuingia kwa box yako umuoe, hata kubali kukuzalia. Sababu gani? Anakuanga akikupima pima, na hata kama atakuzalia mtoto ni mmoja tu. Hiyo ni siri nitakwambia mwanaume. Unisikize, wanawake najua watanipiga sana kwa comment, lakini ama wataumia, lakini mimi nakwambia, mimi naitango Aizo msema kweli na sio tambuangi venye watu watasema. Mimi nakatanga pahali penye watu wataki nikate. Because ladies wenye wako na watoto kwenda wawili kwenda juu wanakuanga sababu wamepitia heartbreaks kadhaa na wao wanaume walikuwa na wao, hawapendi kupenda tena. Lakini ni wale wanawake wanakuanga na maisha independent ama wanakuanga na nini, independent mentality. Hawatakangi kupata familia ama hatakangi kukuoleka na mwanaume wamzalie tena. Na kama hata atawahi kukuzalia, anataka kukuzalia katoto kamoja tu kakukutrap, kakukufanya saa zenye anataka usaidizi, atakuwa anatumia mtoto wako kama weapon. 'Cause ladies once wamehatiwa once twice, hawapendangi kama sisi wanaume. Mimi hata naweza hatiwa mara tano na bado nitapenda tena, sababu sisi wanaume sisi tunapendana na akili, wanawake wanapendana na emotions. Kwa hivyo sasa zenye huyo mwanamke amepimia hivyo akaona kuna kama mwanaume kameoa mahali, ndio maana unaonanga ladies wengi hata akiweza ulizwa apendane na kijana, kijana ana bibi ama mwanaume ako na bibi, atachagua mwanaume ako na bibi for two reasons. Hataki kuoleka tena, lakini anataka usaidizi. Anataka usaidizi wa kulea watoto wake, lakini hataki kukuzalia. Hiyo ndio vitu mbili zinatumanga mwanamke wako wa divorcee na watu wenye wako na nini, wako na watoto zaidi ya wawili kwenda juu, hawatakai kuolewa na vijana. Kwa unajua mimi nikikuweka kwa nyumba kama kijana, nataka unizalie baba yangu na mama yangu, lakini yeye hataki. Nataka hata kama atakuzalia, atakuzalia kamoja kakukuteka ndio akuwe unarudi. Na ndio maana unaonanga wanawake wengi wameoleka ama wameachika, wanatakanga wanaume wameoa.